Ukienda Dubai kuna maeneo maarufu sana ambayo kwa kweli bila kwenda hapo unakuwa kama hujakwenda kabisa huko Dubai. Mojawapo ni kwenda Burj Khalifa. Lakini kama una pesa zaidi na unajiweza, ni vizuri pia kwenda katika migahawa ya mtengeneza nyama maarufu sana Dubai ambaye ni raia wa Uturuki aitwaye Nusret au Salt Bae. Mwaka 2018 ilikuwa ni Disemba 30, msanii wa kwanza wa Bongo Flava ama msanii wa kwanza wa Tanzania ambaye alihudumiwa, alipata huduma exclusive kutoka kwa Salt Bae alikuwa ni Ben Pol, ambaye alikwenda na mke wake kwa sasa ambaye ni Annalisa. Walikwenda pamoja kipindi hicho ambapo ndo mahusiano yameanza. Walikwenda Dubai wakakaa kwa kipindi kirefu sana. Miongoni mwa sehemu ambazo walikwenda kula bata ni katika mgahawa wa Nusret au Salt Bae. Kwa kweli ukikutana na Salt Bae, kila star lazima show off kwamba nimekutana naye na amenihudumia, kama ambavyo hivi alivyofanya Ben Pol. Nataka nikukumbushe alafu ndo nije kwenye story ya Dogo Janja. Hebu tazama, hii ilikuwa 2018 Disemba 30, namna ambavyo Salt Bae alimhudumia Ben Pol pamoja na Annalisa. Well, Ben Pol ndo alikuwa msanii wa kwanza kukutana na kupewa huduma na Salt Bae, walau kwa kuonesha, kwa sababu tangu hapo sijawahi kuona tena msanii mwingine ambaye alihudumiwa na Nusret. Na amin, ukutane na huyu jamaa alafu post, we ni nani? Lazima ufanye hivyo, na sijaona msanii mwingine ambaye amewahi kufanya hivyo. Sasa msanii wa pili ambaye amefanikiwa kwenda na kuhudumiwa na Salt Bae ni Dogo Janja. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Dogo Janja yupo Dubai ambapo amekwenda na mchumba wake kwenda kula bata. Ukipitia peji yake ya Instagram tumeweka story kadhaa namna ambavyo anajiachia na mchumba wake Queen Lina Toto Dubai. Sasa Jumatano hii amekutana na Salt Bae naye, na kama ilivyo kawaida lazima upige naye picha na ushow off, kwa sababu kitu gani kingine ambacho unaweza ukafanya? Katika picha ya kwanza akiwa na Salt Bae, Dogo Janja amepost katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, "Quiz, how many superstars do you see in this picture?" Kwamba ni masuperstar wangapi unaona katika picha hii? Hashtag acha kuwepo duniani anza kuishi. Na caption zake za hivi karibuni kikweli ziko kibosi sana na za kushow off kama kawaida. Nimeona watu kibao hapa wamecomment, akiwepo Bidazen ambaye amesema bas dogo lao, nimenyanyua mikono. Whozu amesema inatosha kaka, na wengine kwa sababu wanajua mziki wa Salt Bae. Sasa katika kukuonesha kwamba kukutana na Salt Bae sio kitu rahisi ama sio kitu cha kuchukulia poa, hizi ni Insta story ambazo zinamuonesha Salt Bae, watu ambao wamekutana na Salt Bae wiki hii, yeye mwenyewe amewapost. Kwanza kabisa ukiangalia katika picha hii ya kwanza inamuonesha ni DJ maarufu kabisa duniani ambaye ni raia wa Ufaransa, David Guetta, akiwa na mkewe wamepiga naye picha. Alafu ukienda katika picha ya pili unamuona David Guetta vile vile akiwa na familia yake pamoja na Salt Bae. Alafu peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele, utakutana na video ya Dogo Janja. Yani Salt Bae kamrekodi Dogo Janja na amempost. Kipindi kile Ben Pol, Salt Bae hakumpost Ben Pol. Ben Pol ndiye ambaye alionyesha hizo picha, lakini Dogo Janja yeye amepata bahati, Salt Bae amempost mwenyewe kwenye Insta story na akawa amemtag kwa kuandika Dogo Janja TZ. Hebu msikilize hapa Dogo Janja akiongea katika Insta story ya Salt Bae.
Janjaro Ngare Naro Republic. Shwa. Yeah.
Alafu picha inayofuatia unamwona nani huyu? Ni McGregor, bondia wa MMA ama Mixed Martial Art.
ambaye hivi karibuni alidundwa kwenye pambano lake latest, lakini ndio hivyo ameamua kwenda kula bata pia Dubai. Kwa hiyo yuko naye hapa jamaa ambaye ni Conor McGregor. Story ya kukutana na Conor McGregor ni kubwa sana duniani kwa sababu vyombo vya habari kwa mfano kama Daily Mail wameandika habari hii, kwa mfano na wana heading inayosema Conor McGregor looks delighted as he fed a slice of golden steak by Salt Bae in Dubai. Wanaeleza jinsi ambavyo Conor McGregor anavyopokea ile nyama ama kipande cha nyama ambacho kimefungashwa katika cover ile ya dhahabu ambayo gharama yake hii nyama yote ni $1,000, zaidi ya milioni 2. Alafu TMZ vile vile wameandika habari hiyo wakisema Salt Bae feeds $1,000 gold stick to Conor McGregor open wide. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wamekutana nao katika wiki hii ama siku hii ya Dogo Janja vile vile. Kuonesha kwamba hicho sio kitu cha kuchukulia poa. Dogo Janja amepost hicho kipande cha Salt Bae ambacho alikiweka Insta story na kuandika "What a moment. Thank you sir." Akamtag hapa Nusret, Salt Bae and #BuddhaBoss. So wengi hapa wamecomment, nimemwona Rosaria anasema bas chuga nzima imeshatoboa. Young Dee ni hela tu. Dayna Nyange amesema mrangi mbishi wewe. Traveler Director amesema ni mwendo wa kupunguza hela tu. Jimmy Chance amesema tumeataka. Na watu wengi sana ambao wamecomment hapa. Kiukweli Dogo Janja ameamua kutukomesha kwa sababu hili bata ambalo anakula Dubai naona sio la nchi hii. Mambo mazuri sana na mashallah amepata mwanamke ambaye ana pesa na ndio maana anamtoa. Na ukiangalia huku kwenye comments utaona pia kuna waja wana hate nini kwamba umepelekwa huko ni kama umeolewa. Unajua tena wabongo bwana wakimuona mtu ambaye anakula bata kama hivi. Vile vile ambavyo pia Ben Pol alikuwa anamwambia pindi kile ambapo amekwenda Dubai pia. Unaona, lakini ndio hivyo, Dogo Janja anaonekana yuko happy sana. Kwenye post nyingi sana hapa ana show jinsi ambavyo yeye anapendana na mchumba wake, na mpaka kuna wengine kama ambavyo unajua haters tena wanaponda. Kwa mfano kuna hii hapa aliposta akisema, siku naoa kabla ya kupata chakula kutakuwa na utaratibu wa kujieleza, ulijuana juana vipi na mimi. #MyLove, akawa amemtag pia mpenzi wake. Kwenye birthday yake vile vile aliandika neno zito hapa akasema, ukitoa zawadi kubwa ya uhai na pumzi niliyopewa na Mungu, basi kati ya zawadi kubwa ambayo nimebarikiwa nayo ni huyu binti. Sina jinsi ambavyo naweza elezea nikaelezeka. Huenda nikawa mimi ni chizi wa penzi lake labda, lakini ni binadamu na nusu. More life my wifey, best friend. Tushakamilisha msingi yote, kilichobaki ni kuzeeka pamoja tu. Queen Lina Toto, hashtag mama mjengo, happy birthday in advance my wife. Anamuita mkewe, lakini huku kwingine anasema siku ya harusi inabidi watu wajieleze walijuana vipi na Dogo Janja. Kwa hiyo kumekuwepo na dalili ama fununu kwamba hawa wawili watakuwa waishafunga ndoa, kwa sababu kama kumvisha pete alishafanya na ni kitambo sana. Na Queen Lina hapa akacomment katika comment akisema, sijui hata niseme nini duli wangu, nashukuru sana kwa surprise, wewe ni maisha yangu na kupenda siku zote, asante kwa kila kitu. Na kuna hii picha inamuonesha wakiwa wanazunguka huko Dubai kutalii, akaandika mdada mwenye roho safi sijawahi ona, akaweka emoji ya love, chombo ya kamanda, ishi sana mpenzi wangu, ngao yangu, Queen Lina. Alafu Queen akacomment hapa akisema furaha yangu wakati wote. Picha zingine zinamuonesha akiangalia jinsi ambavyo Dubai ilivyojengeka, magorofa na vitu kama hivyo. I mean, Dubai is beautiful man. Yani kama mtu ukiwa na pesa zako kwenda kula maisha, I think Dubai ni sehemu nzuri sana. Na kuna picha nyingine pia wako hapa kwenye ile michanga, alafu kuna hizi pikipiki za mchangani kama jangwani hivi, akaandika maisha yangu sio mtihani, sijui kwa nini mnayatafutia majibu. Jua limetushindwa sasa hivi tunadili na majangwa. Alafu Whozu akakomenti hapa akasema tunatafuta majibu kwa sababu mnatupa mtihani kwa hizi picha zenu. Katika picha nyingine ambayo inamuonesha akipata shisha hapa akaandika sijazaliwa kuhaso sana, hard feelings haiongezi kitu kwa benki account yako. Kuna mtu anapenda mateso kwa hii dunia, acha tu enjoy. Inaonekana kama hivyo nilivyosema, waja wanasema Dogo Janja una show off sana, kama vile nini umejifanya umeyapatia maisha sana na vitu kama hivyo. Kuna picha nyingine ambayo inamuonesha yuko mbele ya Rolls Royce. Inabidi uwe nazo kwanza, alafu ndo useme kuwa pesa sio kila kitu. Sauti iko sawa au niongeze kidogo. Na nyingine pia inamuonesha akiingia kwenye gari ya kifahari hapa, anaandika kama unataka kuyacheki maisha yangu basi unahitaji screen kubwa kuliko ile ya Mlimani City Cinema.
Hashtag Buda Boss. Na tembea yake kama unavyoiona Dogo Janja ya mbwembwe kweli kweli. Alafu kuna hii nyingine tena akiwa mbele ya Rolls Royce nyingine ameandika tu account inauzwa. Caption zake watu wanacheka sana kwa sababu ziko funny, na kama ambavyo unaona ana show off na kuonesha namna ambavyo pesa sasa hivi sio kitu cha kumpa mawazo tena. Na ili kumfahamu zaidi Salt Bae na ujue kwamba sio mtu wa polepole, na mpaka kufikia mwaka 2020 Salt Bae ameshafungua matawi mengi sana ya migahawa. Kwa mfano Abu Dhabi na Dubai ambako ndo mara nyingi anakuwa huko, yupo na migahawa. Ana mgahawa Doha nchini Qatar, ana mgahawa Ankara, Bodrum, Istanbul, pamoja na Marmaris. Hii ni miji ya huko Uturuki ambako ndo anakotokea. Ana mgahawa vile vile Jeddah, Saudi Arabia, ana mgahawa Mykonos huko Ugiriki, Miami, New York pamoja na Boston nchini Marekani. Kwa hiyo yuko vizuri na ni tajiri sana kwa kweli, kupitia hivi hivi unavyomuona hivi akitengeneza nyama na kuwahudumia mastaa mbalimbali katika mgahawa yake.